Wiki mzima ametulinda, ametuhifadhi. Kwa hivyo nina sababu ya kumshukuru na kumuinua. Najua kwamba sijakuja siku ya leo kwa bahati mbaya wala kubahatisha, bali ni kwa neema yake Mungu, ni kwa huruma zake Mungu. Bwana asifiwe. Wewe kupatikana siku ya leo katika nyumba hii ambayo imeitanishwa, ambayo imeandikika jina la Bwana, hujakuja hapa kwa bahati mbaya, bali umekuja mahali ambapo panastahili. Bila kupoteza wakati, nataka tuende katika maandiko, katika kitabu cha Isaia 45. Topic yangu ni mwito au mtiwa mafuta. Haleluya. Maandiko inasema ya kwamba haya ndiyo Bwana amwambiao Koreshi masihi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kutisha mataifa mbele yake, nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yake, hata malango hayatafungwa. Nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipo paruza. Nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukata kata mapigo ya chuma. Bwana asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba hapa ni Mungu ananena na mtumishi wake Koreshi. Maandiko inasema ya kwamba, anasema ya kwamba nimekushika mkono wako wa kuume. Bwana asifiwe. Kwa hivyo anampea garantia kwamba amemshika, ako upande wake. Haleluya. Na anasema ya kwamba nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni yeye anatengeneza hiyo njia. Bwana asifiwe. Analegeza. Bwana asifiwe. Wafalme wa giza, ili wewe unapata nafasi, ili unapata nafasi ya kufanya kazi ambayo amekutia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni Mungu anayefanya kuwa wepesi, anafanya mioyo yao iwe nyepesi. Bwana asifiwe. Jinsi alivyofanya Farao mbele ya Musa. Bwana asifiwe. Maana moyo wa Farao ulikuwa mgumu, lakini Bwana alimfanya uwe mwepesi. Na hivyo ndivyo maandiko inasema mahali pale ya kwamba atalegeza viuno vya wafalme. Bwana asifiwe. Wafalme, vitu ambavyo vinasimama mbele yako, vitu ambavyo unaona ni kama ni mlima, Bwana atavilegeza. Mambo ambayo unaona haiwezekani, Bwana analegeza. Haleluya. Inakuwa inawezekana, maana mbele za Bwana hakuna kitu ambacho hakiwezekani. Bwana asifiwe. Na hapa ndivyo anamwambia mtumishi Koreshi. Hey, haleluya. Ili kufungua malango mbele yako, na hakuna wa kufunga. Mlango ambao Mungu amefungua hakuna wa kufunga. Bwana asifiwe. Mahali ambapo panakaa vipande vipande, mahali panakaa yani ni kama valley. Bwana anasema ya kwamba atapawazisha. Haleluya. Patakuwa faa. Bwana asifiwe. Njia hiyo unaona ya kwamba hiyo njia ambayo unaona ya kwamba ati hautaweza. Bwana asifiwe. Ataitengeneza mbele yako, hata ukitokea hautaamini, maana Bwana ameshaitengeneza njia yako. Bwana asifiwe. Atavikatakata vipande vipande malango ya shaba na ya chuma. Bwana asifiwe. Haitakuwa ni kitu mbele yako, maana aliyekuita kitu ya kwanza ameshaiandaa. Ukiendelea, Biblia inasema ya kwamba Bwana alikuita, alikupea jina kuu kabla hata hujamjua. Bwana asifiwe. Bwana alikuwa amekuchagua hata huko umejua, akakupea jina la heshima hata huko unajua. Bwana asifiwe. Hey, haleluya. Na hapa ndipo anazidi kumtia moyo ya kwamba ametushika mkono. Siku ya leo Bwana amekushika mkono wako wa kuume, anakujua.
Hata hujajielewa, kabla hata hujajua kwamba Mungu ni nani, kabla hata hujamtambua. Bwana asifiwe. Alikuwa ameshakuita, alikuwa ameshakupa jina la heshima. Bwana asifiwe. Maandiko yanaendelea kusema ya kwamba katika mstari wa 3, nami nitakupa hazina za giza na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, na Mungu wa Israeli. Bwana asifiwe. Anasema ya kwamba nami nitakupa hazina za gizani, vitu ambavyo vimefichika, vitu ambavyo huko unastahili kupatiwa. Bwana asifiwe. Vitu ambavyo umefanya kazi miaka mingi. Haleluya. Neema ambayo umeomba miaka mingi, Bwana anasema ya kwamba atakupa ili ujue ya kwamba yeye ndiye Mungu. Haleluya. Ujue ya kwamba yeye ndiye Mungu aliyekuita. Unapata neema nyingine isiyo ya kawaida, unaenda kwa kiwango kingine kisio cha kawaida. Bwana asifiwe. Neema unakuta ya kwamba unafanya vitu mpaka wewe mwenyewe unajishangaa, ni mimi nimefanya hilo jambo, ni mimi nimepita hapo kweli. Haleluya. Hazina za gizani, vitu ambavyo vimewekwa na waovu, vitu ambavyo vimefichika, Bwana anavifichua na anaviweka mbele yako. Haleluya. Anavitia mikononi mwako. Biblia inasema ya kwamba nitakupa hazina za gizani. Haleluya. Yaani licha ya kwamba Bwana amekupa jina la heshima, amelegeza viuno vya wafalme, tena ndiye huyo anakupa hazina za gizani. Bwana asifiwe. Vitu ambavyo hustahili kupatiwa, mahali ambapo huko unastahili kusimama, unasimama. Bwana asifiwe. Wengine wetu hata pengine hukujua kwamba kama utakuwa mahali kama hapa siku ya leo. Haleluya. Huko unajua kwamba siku ya leo unaweza hubiri, hukujua siku ya leo kama unaweza imba. Bwana asifiwe. Lakini Bwana alisawazisha mahali hapo. Bwana asifiwe. Mambo ambayo ulikuwa unaona ya kwamba haistahili, Mungu akailainisha. Wewe kumbe tu ni kupita tu unapita. Wewe unapita tu njia ambayo ilikuwa imeshaandaliwa. Haleluya. Maana anasema ya kwamba nitalegeza. Kwa hiyo mambo mengine tunaona ni ngumu, kumbe hata si ngumu. Ni rahisi tu tufunguliwe macho, uone nini iko mbele yako. Haleluya. Niwe tu omba Mungu, mwambie kwamba Bwana nionyeshe, Bwana nifungue. Haleluya. Nione vile ambavyo nataka nione kulingana na maandiko. Maana anasema hiyo ni yaani anakuambia kwamba uelewe venye njia yako iko, ili hapo unaona ya kwamba haiwezekani, ujue ya kwamba inawezekana. Vitu ambavyo vinakaa kama ni chuma, Bwana atavikatakata. Bwana asifiwe. Kuna mahali pengine hata unaingia kwa watu wengine mpaka unashindwa. Yeah. Naoni nyuma hadi hapo kweli. Ukirudi nyumbani unaanza kujiuliza maswali. Andũ mathire atia? Yaani haikuwa kubahatisha, ni Mungu alikuwa ameifanya hivyo. Sasa kwa maandiko hakuna kitu inaitwa ni bahati. Haleluya. Haikuwa ni bahati. Ilikuwa ikuwe hivyo. Maana ni Bwana amelegeza. Mimi nimesha meet mtu mmoja ambao mpaka nikasikia roho yangu mpaka nilipomwambia hata sikuamini. Sikuamini unaweza kuja mpaka kwanza. Ai, na huku nini na huku dance. Haleluya. Na yeye alikuwa anakaa kwa milimani. Compound na compound. Yaani mahali tu pazuri. Haleluya. Naomba tu Mungu alipe neema. Haleluya. Maana huku kuna vitu vizuri. Kuna mahali pazuri. Si ati hakuna mahali pa kukaa. Wewe. Haleluya. Ukivipata ndio utajua kuna mazuri yako hapo. Maana maandiko inasema ya kwamba mkinisikia na kutii, haleluya, tena kwa bidii mtakula mema ya nchi. Hakusema ya huko juu, amesema kwanza ya hapa. Haleluya.
Ni yeye amesema ama ni mimi nimeandika? Haleluya. Ni yeye anasema. Mema hii si ati ni ukiwa huko, ni ukiwa hapa. Vitu ambavyo ni vizuri. Haleluya. Neema ambayo ni ya kuheshimika. Yaani kitu ambayo watu wanatamani unakuwa wewe ndio uko hapo. Wacha nikwambie siku ya kama ya leo kuna mtu anatamani kuwa venye huko. Anakuangalia sana na unakaa aje? Unaweza kukaa namna gani? Bwana asifiwe. Maana wewe uko huru, umefunguliwa, unatembea katika neema isiyo ya kawaida. Bwana asifiwe. Lakini mtu, na ndio maana ya kwamba watu wengine wanashangaa, wanashindwa, unakaa aje? Uikaragate. Yaani anajaribu kuelewa, haelewi. Maana ufalme wa mbingu imefunuliwa kwa wale kwa wale hawapendao. Bwana asifiwe. That's why hata wakijaribu kuelewa hawezi elewa. Hata ukijaribu kuwaambia hawezi elewa. Bwana asifiwe. Maana hawajafunuliwa, hawajafunguliwa. Bwana asifiwe. Najua kuna siku nyingine hapo nimepita hapo, nikapatana na ndugu fulani hapo. Ndio siku hizo akaniambia, namulithi kushika hapo. Haleluya. Bwana aliniambia, venye nilikujua ndio ninakuona sasa. Kwani wewe, hebu niambie siri ni gani? Hakujua kwamba siri ni Yesu. Haleluya. Sio mimi ninayeishi mbali, ni Kristo aliye ndani yangu. Na hivyo ndivyo anaonekana. Bwana asifiwe. Atiukiwa miaka 40 anaonekana kama uko na 25. Na sasa ukiangalia hata watu ambao wanamtumikia Mungu. Ukiangalia mtu wa sisi mwenye ako ndani ya Mungu na mwenye ako sisi mwenye ako nje, kuna tofauti kubwa sana. Huyo ukiakao hana waidano. Haleluya. Kwa sababu sio wewe unayeishi, ni Kristo aliye ndani yako. Unatembea na Kristo, unatembea na aliye mkuu. Bwana asifiwe. Unatembea na mwenye hawezi pingwa. Bwana asifiwe. Maana mlango ambao Bwana amefungua hakuna wa kufunga, hakuna hata nani. Sasa unaona ya kwamba mtu anajaribu kukuzuilia katika mahali fulani, Mungu anatengeneza tu njia, anafanya mambo yake kwa sababu alikuwa ameshafanya. Ni kukufunulia na kufunulia, akwambia pita hapa, wachana huyu, pita hapa. Maana ameshapawazawazisha mahali hapo, ameshakutengenezea njia. Bwana asifiwe. Lako tu ni kuomba, muulize Mungu, hapa kumekaa namna gani? Nipitie wapi? Maana maombi inakupea direction. Ukiwa mtu wa maombi, kuna mahali hautapotea. Kuomba na kufunga. Na nitarudia niseme ya kwamba kwa kufunga na kuomba, ukikuja hapa mambo inanyorokaga hivi katika ulimwengu wa kiroho. Yaani mukoro wageithia mundu uguo ona atakwirĩte ũrĩa ahana, ona atarĩ araria kiugo na kiugo, ũkamenya mũndũ ũcio ũrĩa ahana. Haleluya. Yaani unafunuliwa mambo ya mtu, si atiwezekani. Kwambia wenye utafanya. Haleluya. Kazi ni rahisi. Wewe omba. Ingia kwa maombi. Fanya fasting tu ya siku 3. Si siku mingi, siku 3 kwa kumaanisha. Bwana asifiwe. Lakini usifanye ile ya kufanya ndio ionekane uko mbele. Hiyo afadhali tu. Haleluya. Hiyo afadhali ikue, maana hiyo ni hata sasa. Hiyo unajisumbua tu. Lakini ukifunga na kuomba kwa sababu ya kutafuta neema ili umtumikie Mungu, itakuja kwa njia hata isiyo ya kawaida. Utapata ingine ambayo hata huko umeomba. Bwana asifiwe. Tafanyiwa kama vile Suleimani alimuomba Mungu, aliulizwa unataka nini? Yeye alisema anataka hekima. Mungu hakumpea tu hekima, alimpea hekima na utajiri. Utajiri. Bwana asifiwe. Na ndio ninashangaa siku hizi unakuta ya kwamba nilisikia mwingine akibishana hapo ati pastor hafai kununua sijui gari ashikwe akiwa hivi. Nani alisema hivyo? Haleluya. Niulize swali, unajua ile madhabahu Sulemani alikuwa amejenga ilikuwa ya thamani ngapi? Nilikuwa nasikia wafafanuzi wakisema Ilikuwa ni zaidi ya 4 billion kanisa, madhabahu kama hii. Na sasa hata mtu wa Mungu akinunua baiskeli tu ni shida. Kwa hiyo wapi imeandikwa watu wa Mungu wakae maskini? Haleluya. Alisema maskini wa roho. Kwa sababu according to Bible, katika kitabu cha Mithali, utajiri hupatanisha watu, lakini umaskini hukutenganisha na watu mpaka wa nyumba yako. Iwaje ndũngĩiguo ona ũngĩkorwo na kiugo kĩhana atĩa, matingĩkũigua ũtakĩrĩ kĩndũ. Haleluya. According to Bible. Urudi uniambie ati ukae na shida. Ah, hapana. Ah, haiwezekani. Mungu wetu sio maskini. Najua kuna mahali wana nini? Heri maskini mahala watapata ufalme wa Mungu. Wewe nikuulize, ukiwa maskini, spika itanunuliwa? Stima italipwa? Haleluya. Mlango itawekwa? Hakuna kitu itafanyika, maana hauna utakiri wewe wakona. Na Mungu anataka mahali pa heshima. Bwana asifiwe. Kitu cha dhamana mpaka mtu ambaye ako nje akiangalia anatamani, lakini wewe unaniambia nikae na shida. Wewe hiyo siwezi kubali. Bwana asifiwe. Haiwezekani. Maana ni Mungu amesema atatupa hazina za gizani. Kwani Sulemani si alikuwa anaabudu Mungu? Kwa nini hakuwa maskini kama tunastahili kuwa maskini? Bwana asifiwe. Ukiwa na utajiri wa roho na wa asili, ay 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 ay. Na uko na neema ya Mungu, hakuna kitu kizuri kama hiyo. Sulemani alikuwa ni tajiri na bado alikuwa na neema ya Mungu. Bwana asifiwe. Na ikaandikwa hakuna mtu atakaye kuwa tajiri kama huyo. Kwa hivyo nikiangalia according to Bible ama kulingana na Mungu, watu wa Mungu ndio wanafaa kuwa na utajiri. Haleluya. Lakini mambo ya kusemaga sijui nini. Oh, sijui imekuwa. Haleluya. Kwa hivyo anamwambia ya kwamba Koreshi masihi wangu, Koreshi mtumishi wangu. Bwana asifiwe. Ni mimi na wewe, maandiko inazungumza nasi. Maana sasa hivi Koreshi hayuko hapa. Koreshi ni mimi na wewe. Bwana asifiwe. Hivi ndivyo neno la Mungu linasema. Bwana asifiwe. Tazama nimekushika mkono wako wa kuume. Okorwo nĩwe Kimu ũkauga Mwathani nĩ ũnyitĩte guoko gwakwa kwa ũrĩo. Haleluya.
Amen.
Ũgĩthoma hau rĩu ti Koreshi, rĩu nĩ niĩ ngauga niĩ ndĩ ta mũrĩithi, Mwathani anyitĩte guoko gwakwa kwa ũrĩo na nĩ anjũĩ na rĩtwa rĩakwa. Haleluya. Koreshi hayuko hapo, wewe ndio uko. Na imeandikwa ili tukajifundishe nayo. Bwana asifiwe. Ikuoneshe njia. Inasema ya kwamba mstari wa 4, kwa ajili ya Yakobo mtumishi wangu na Israeli mteule wangu, nimekuita kwa jina lako, nimekupa jina la sifa, ijapokuwa hukunijua. Bwana asifiwe.
Amen.
Jina la sifa rĩtwa rĩũĩkaine, mũndũ wĩna igweta. Bwana asifiwe. Ona ũkĩgera hau ũkauga mũndũ ũcio nĩ mũhonoku, wĩikarage ũguo hinyĩrĩirie ũguo atĩ ũcio nĩwe Ngai kũu. Hakuna kitu kama hiyo. Bwana asifiwe. Rĩu wĩikarage ũguo ta wĩ mũrĩre atĩ tũhunjagie rĩu na tũtigake na tũtikagũre mburoti nĩgetha tũkona ũthamaki wa igũrũ. Nĩ hahandĩkĩtwo kũ? Nĩ ũhunjie na wake, ũhunjie na ciana ciaku cikare wega, ũhunjie na ũkenerere mũtũrĩre. Haleluya. No ti atĩ wonagĩrĩria ũguo tarĩ wandĩkĩtwo harĩa tarĩ gĩbaũ gĩa thĩna. Rĩu ũcio nĩwe Ngai kũrĩ kũ? Ngoma nĩwe mũthĩni. Bwana asifiwe. Shetani ndio maskini, sio Mungu. Kwa hivyo hakuna mahali imeandikwa ati sasa Maskini. Rĩtwa rĩake etagwo mathĩna kũ? We. Ah. Yeye ni vyote ndani ya vyote. Kama walikuwa wanapigia kura mavazi ya Yesu. Haleluya. Kuona dhani ni neema gani alikuwa nayo? Zamani alikuwa nayo. Ukianza kulinganisha hiyo wakati na saa hii, ona tarajio ni zamani na kaa aje. Au mũndũ akwĩra thĩna. Thĩna ta nĩ ũthiĩ biũ. Haleluya. Iende kabisa. Ishindwe. Maana ukiwa na taabu, hakuna kitu utasema. Unafinyiliwa tu ukiona. Utakire no hata ukiwa na neno la hekima la kusaidia watu. Sio jambo hata limeandikwa kwa maandiko. Kuna mtu alikuwa mwenye hekima, lakini alikuwa maskini na akaokoa mji, lakini yeye hakuna mtu alimkumbuka. Na hakuna na watu kaingere tuikanira ugatigani uharo. Lakini ukiwa na uzito, yaani hata ukiongea jambo linakuwa na impact. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini muombe Mungu sana, kwa sababu mambo ni mengi ambayo iko. Kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba katika mstari wa 7, mimi naiumba nuru na kuihuruku giza, mimi nafanya suluhu na kuhuruku ubaya, mimi ni Bwana niyatendaye haya yote. Dondokeni enyi mbingu toka juu, mawingu na yamwage haki, nchi na ifunike ili kutoa wokovu, nayo itoe haki ikamee pamoja pamoja. Mimi Bwana nimeiumba. Bwana asifiwe. Kwa watu wake wanaopenda hili neno sema kwamba dondokeni enyi mbingu toka juu, mawingu na yamwage haki. Bwana asifiwe. Ukiwa mwenye haki Bwana atakuacha. Ukiwa mwenye haki unapoomba jambo Bwana anakutimizia. Maana unaenda na njia ambayo inayostahili. Unampendeza Mungu. Na ukimpendeza Mungu hakika utapata mema. Lakini ukisoma katika mstari wa 9 inasema ya kwamba ole wake ashindanaye na muumba wake, king'ae kimoja katika ving'ae vya dunia. Bwana asifiwe. Juzi nilikuwa ni tukiongea mambo fulani na mtu na akakuwa sana unasikia kwamba katika mawazo yake ama vile ambavyo anaongea yeye ako katika kinyume na mambo ya kanisa. Bwana asifiwe. Na hili ni jambo ambalo limekuwa likifanyika. Na nataka kusema ya kwamba kwa sababu kuna wengine wanatusikia tu na wanafanya hizi mambo. Waacha kupigana na kazi ya Mungu. Waacha kupigana na kazi ya Mungu. Iwe uko kanisani ama uko nje. Hiyo sio kazi yako. Wewe nenda ukasumbuane na rafiki yako huko, waachana na shughuli ya Mungu. Maana Mungu akianza vita na wewe hautakuwa mahali pazuri. Mungu akianza kukupiga, haleluya. Mungu akianza kukupiga utajuta. Haleluya. Wewe kusema kanisa ni biashara, si hata uende ufungue. Haleluya. Kwani wewe ndio ulianzisha kanisa. Kwa nini mimi kuna jambo huwa linashangaa? Kwa nini watu wakienda kwa waganga huko hawaulizagi? Lakini watu wakikuja kwa Mungu na mambo ifanyike mazuri kwa nyumba ya Mungu inaleta shida. Bwana asifiwe. Ya kwamba sijui kanisa imekuwa, wewe na ukiangalia kama mwenye anafanya hiyo kazi, ukimwangalia kabisa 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 na kulingana na vile aliambia historia yake kuna shida, lakini hakuelewa ni nini ambayo inaleta hiyo shida, kwa sababu ya kupigana kazi ya Mungu. Maana ukisema kanisa limekuwa, unajumuisha yote. Kama mtu ni mkora, unajua kuna mikora wengine wanafanya wachungaji. Wacha tuweke vile ambavyo inastahili, maana hiyo ndio iko. Haleluya. Hata mchungaji ambaye hapiti kwa wazizi mbele, anapitia nyuma, Huyo ni mwizi, huyo sio mchungaji. Bali mchungaji anapita mlango wa mbele. Yaani yule ambao unaona akifanya mambo ambayo haiendani na maandiko, huyo ni mwizi. Biblia haimuiti mchungaji mwizi, inamuita mwizi. Haleluya. Sio kwa sababu watu wachache ambao wako na mambo yao na tamaa zao wanafanya wanaunganisha watu kwa sababu ya shida zao, huwa unasema kanisa yote ni mbaya. Haleluya. Wewe sema ni fulani, na hata sijui ulipata ruhusa wapi ya kuhukumu wewe mwingine. Bwana asifiwe. Ni nani huyo anaweza pigana na Mungu wake? Yaani ni kama mtoto ameuliza mama yake akiwa mjamzito. Nikiingia hapa ni elimu. Nikiingia hapo. Maana haelewi. Bwana asifiwe. Wakati unapigana na kazi ya Mungu, Eli alimuuliza katika kitabu cha Samueli. Eli aliwauliza wana vijana wake Hofni na Finehasi ya kwamba wewe na mimi tukikosana tunaweza omba msamaha. Ndio twaria ndeto icio na tunini ona tukitanagia no ti kuga ati tũgũtũra hau tugaga tukaria ndeto icio tunakuja na tunaongea na inaisha. Lakini wewe ukimkosea Mungu, nani atakutetea? Atakumaliza. Bwana asifiwe. Nani atakutetea? Kwa sababu wakati unaongea mambo ya kanisa, hiyo ni shughuli ya Mungu unaingilia. Bwana asifiwe. Wewe ni ombe Mungu wewe upate uzima. Mimi hata nani? Maana hata ukiulizwa sababu ya kupigana hauna, utakiri. Ama wakati mtu ana kanisa inaenda na fungu mahali, nini mtu huwa anafaidika nayo? Ika heki ni mtu alihagwo. Hata kile mtu alihagwo. Na ni yake. Ndio ni maandiko. Nasema ya kwamba ole wake amwambiaye baba yake wazaa nini, au mwanamke una uchungu wa nini? Haleluya. Unasikia hilo jambo kwanza, inaweza kuwa na question mark. Ukiangalia si kama ni yangu iko nayo hapo mahali nimemalizia katika mstari wa 10. Una uchungu wa nini? Bwana asifiwe. Hauna sababu ya kumuuliza Mungu maswali. Usishindane na Mungu. Wacha kushindana na wahubiri. Wewe fanya kazi yako. Tafuta ufalme. Maana zaidi ya yote sisi wote tunatafuta ufalme. Tunatafuta uzima. Hakuna kitu kingine. Lakini nimesema nitulie mega ma gũkũ thĩ. Alafu tukona muoyo. Okay, ati ni ũhoro ũcio wa kuga atĩ tucikae na thĩna ĩrĩa Bwana ũthamaki ĩ hapana. Au nĩ ndaregana nayo. Na Bwana wabariki na watende mema.